Lakini biashara ya pili ambayo nataka nikuambie ya kuuza vitabu. Watu wengi wamekuwa hawajui biashara hii na siri yake kubwa. Kwa mfano, biashara hii ya vitabu hasa vya watoto na vya ujasiriamali vinalipa sana. Kwa mfano, unanunua kitabu cha watoto cha ABC ama cha namba, unanunua kwa shilingi 300 bei ya jumla, lakini wewe utakiuza kwa shilingi 1000 hadi 1500 kitabu hicho. Hebu imagine kama una mtaji wako hata 100,000 tu, unaweza ukafanya vitu vikubwa sana. Lakini kama unanunua vitabu vya ujasiriamali kama vya kina Rich Dad Poor Dad, vya Robert Kiyosaki, vya Gifted Hand, Ben Carson, hivi ni vitabu ambavyo vinakuwa vinauzwa katika shilingi 7,000 bei ya jumla, ambapo wewe mtaani utaviuza mpaka shilingi 15,000 mpaka 12,000. Imagine, I mean, what's the great profit you have? Kwa hiyo utakuwa una faida kubwa ambayo umeipata. Kwa vitabu hivi, na always wanasema readers are leaders. Watu wanasoma vitabu siku zote ndio watu ambao wanategemewa kuwa viongozi. Kwa hiyo vitabu vina soko sana. Kama utaamua kuuza vitabu utafanikiwa. Vitabu vina soko na vitabu kila siku watu wananunua, wanasoma, wanajifunza. Nafasi kwako, anza leo. Hizi ni biashara ambazo tunazungumzia katika mwaka 2019.